Karibu katika simulizi mpya ya Mossad katika operation ya kihistoria kumteka afisa ngazi za juu wa Ujerumani. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Binafsi mojawapo ya mstari kwenye vitabu vitakatifu ambao naupenda sana unapatikana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Mstari huu umeandikwa hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Lugha yetu ya Kiswahili ni changa ukilinganisha na lugha nyingine kubwa. Kwa hivyo tuna uhaba wa maneno unapotaka kufanya fasiri ya jambo toka kwenye lugha kubwa za kihistoria. Kwa mfano, ukitaka utamu wa mstari huu ninausema, basi usome kwenye umombo. Umeandikwa hivi: and from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. Ni kupitia New King James Version au NKJV. Ukitazama mstari huu kwenye lugha ya Kiswahili umeandikwa kwa maneno ya kistaarabu mno. Nguvu, wenye nguvu, haikupi ile ladha ambayo unaipata kwenye umombo kutokana na namna walivyotumia neno violence au vurugu au ukatili. Mstari huu naupenda kwa sababu kwenye ulimwengu wa theolojia mpaka sasa mjadala ni mzito sana kujaribu kudadavua. Ni maana gani hasa Masihi alikuwa anailenga alipotamka maneno haya? Sababu ni ajabu kusema kwamba watu violent wanauteka ufalme wa mbinguni. Au kusema ufalme wa mbinguni unasafa kwa violence ni mjadala mzito sana. Ukimuuliza mtaalamu wa theolojia mstari huu una maana gani, atakupa maelezo marefu sana ambayo mwishowe unaweza usielewe hata maana hiyo unayoitaka. Wengine wataanza kukueleza kuhusu unabii wa mwisho wa Malaki kumtabiria Yohana. Wengine watakueleza kuhusu kuisha kwa agano la kale na kuanza kwa agano jipya Yohana akiwa kama kiashiria. Wengine watakueleza kuhusu utofauti wa ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tafsiri ambayo Habibu Anga anaipenda sana ni ile aliyoisikia miaka kama 12 hivi iliyopita akiwa mwanafunzi wa masomo ya Divinity. Mwanatheolojia alikuwa akiwafundisha, aliwapa maana nyingi, lakini kuna moja ambayo imebaki kichwani mwake mpaka sasa. Alisema kwamba watu wa kale walikuwa wakiutafsiri mstari huu moja kwa moja bila kuingiza utaalamu wa kitheolojia. Kwamba mstari unasema watu violent ndio wenye kuuteka ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo walitumia violence kueneza neno la Mungu. Ndiyo sababu ya kuibuka kwa vita vya msalaba kwenye karne ya 9 na karne ya 10. Ndiyo namna ambavyo Rumi waliambatanisha dini na jeshi kwa pamoja kutawala sehemu kubwa ya ulimwengu. Walikuwa wanasimamia mstari huu wenye nguvu, violent, wanauteka ufalme wa mbinguni. Haijalishi kama fasiri hii unaipenda ama unapendelea fasiri nyingine ya mstari huu. Jambo moja dhahiri ni namna gani mstari huu binafsi na uona unatoa mwanga wa namna kutazama ulimwengu. Inakupa majibu kwa nini baadhi ya watu wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi. Na muhimu zaidi kwa nini baadhi ya mataifa yanafanikiwa na mengine hayafanikiwi. Sababu ufalme unachokitaka kinapatikana kwa nguvu au violence. Ufalme unatekwa na wenye nguvu. The violent take it by force. Kuna mataifa hata sasa bado wako gizani hawajui kabisa kanuni hii. Ndiyo maana kuna mataifa yako ulimwengu wa kwanza na kuna mataifa hata baada ya miaka 100 wataendelea kwa ulimwengu wa tatu. Si kwamba anafungua mahubiri, hapana. Kuna mjadala muhimu sana nataka kuweka mezani. Nataka tudadavue moja ya tukio muhimu zaidi kutokea kwenye karne ya 20. Naam, nataka kudadavua Operation Final, ambayo nina hakika kwa asilimia 99.99 hatujawahi kuisikia.
Na kuna sababu kwa nini haijadiliwi sana licha ya kwamba ni operation ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa na kuifanya dunia ya sasa iwe namna hii ilivyo. Moja ya operation muhimu zaidi kutekelezwa na majeshi na idara za ujasusi. Sasa basi twende namna hii. Simulizi yetu inaanzia huko Buenos Aires, Argentina mwaka 1957. Kama dakika 15 zilizopita, jasusi Ephraim Hofstadter alikuwa amewasili mtaa unaoitwa Olivos, ulioko upande wa jiji la Buenos Aires ambao wanaishi watu wa kipato cha kati na cha juu. Jasusi huyu aliwasili mtaa huu kwenye nyumba ya mtu anaitwa Lothar Hermann, baba mlemavu wa macho mwenye asili ya Kijerumani, huku pia upande mwingine akiwa na asili ya Kiyahudi. Japo ilikuwa ni siri kubwa aliyoificha. Alipowasili kwenye nyumba hii Ephraim alikuwa amejitambulisha kwa hawa wenyeji wake kama msaidizi wa Dr. Fritz Bauer, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni mwendesha mashtaka mkuu wa moja majimbo ya Ujerumani linaloitwa Hesse. Utambulisho wake huu kwamba ni msaidizi wa Dr. Bauer haukuwa wa kweli kwa sababu Ephraim kiuhalisia alikuwa ni afisa wa idara ya ujasusi ya Mossad. Na aliwasili hapo nchini Argentina akiwa amepachikwa kwenye ujumbe wa polisi toka Israel, ambao waliwasili jijini Buenos Aires kwa mwaliko mahususi wa kuhudhuria kongamano la kimataifa la Interpol. Hakuwa amejitambulisha hivyo kwamba msaidizi wa mwendesha mashtaka wa Ujerumani, kwamba labda anafanya hivi ili kuwazungusha mamlaka za Ujerumani, la hasha. Walikuwa wamekubaliana na Ujerumani ajitambulishe namna hii ili kuepusha huyu mwenyeji wake Bwana Lothar Hermann kufahamu kwamba Israel wamehusishwa kwenye swala ambalo limemleta hapo huyo Bwana Ephraim. Yani kwamba kama miezi miwili iliyopita Lothar Hermann alikuwa amemwandikia barua mwendesha mashtaka mkuu wa jimbo la Hesse Dr. Fritz Bauer kumjulisha kwamba anahisi amemngamua mmoja wa maafisa mstaafu wa ngazi za juu wa chama cha Nazi ambaye amejificha hapo Buenos Aires. Kutokana na unyeti wa taarifa hii, Hermann alieleza kwenye barua yake kwamba hakutaka kutoa taarifa yoyote nyeti kwa njia ya barua kwa sababu za kiusalama. Hivyo alipendekeza waonane na Dr. Bauer ana kwa ana ili ampe taarifa kwa kina zaidi. Hii ilikuwa ndiyo sababu ya huyu jasusi toka nchini Israel kuwasili hapo Buenos Aires nyumbani kwa Hermann, na kisha kujitambulisha amekuja kama msaidizi wa Dr. Bauer. Unaweza kujiuliza ni kwa nini aende shushushu toka Israel wakati barua ilitumwa kwa mwendesha mashtaka wa Ujerumani. Hebu vuta subra kidogo. Kwa hiyo huyu jasusi alikuwa amewasili nyumbani kwa Hermann na muda huo alikuwa amekaa sebleni. Hapo sebleni pia alikuwepo Hermann mwenyewe na pamoja naye alikuwepo mkewe na mtu wa tatu ambaye Shushushu Ephraim awali hakuelewa kwa nini mtu huyo yuko hapo. Alikuwa ni binti wa miaka 16 anayeitwa Sylvia, mtoto wa pili kuzaliwa wa Hermann. Kwa viwango vyovyote vile kwa weledi wake wa kishushushu Ephraim, moyoni alianza kujilaumu hata kwa nini amesafiri umbali mrefu namna hiyo kuja kwenye kikao hiki. Sababu alipofika hapa nyumbani kwa Hermann, ndipo alipogundua kwamba alikuwepo huyu mtu na ni mlemavu wa macho. Ilikuwa imepita karibia miaka 5 hakukuwahi kukamatwa kwa afisa yoyote mstaafu wa ngazi ya juu ya jeshi la Nazi, ambao walikimbia baada ya kifo cha Hitler na walikuwa kisakwa kweli kweli kila kona ya dunia. Kwa hiyo hakuhisi kwamba mtu huyu mlemavu wa macho ambaye alikuwa hatoki ndani hata angeweza kuwa na taarifa ambayo vyombo vya intelijensia dunia nzima hawakuwa nayo. Lakini kwa kuwa alikuwa ameshafika akawapa fursa ya kuwasikiliza. Na walipoanza kuongea, aliongea hakuwa Hermann mwenyewe bali ni binti yake Sylvia aliongea. Sylvia alianza kwa kueleza kwamba kwa miezi kadhaa iliyopita Amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na kijana anayeitwa Klaus anayeishi hapo Buenos Aires. Lakini naye kijana huyo ana asili ya Ujerumani kama wao. Silvia akaeleza kwamba baada ya mahusiano yao kushamiri, wazazi wake Silvia pia walimfahamu kijana huyo Kraus na mara kadhaa walimualika hapo nyumbani kwao. Akaongeza kwamba baada ya Kraus kufahamiana vyema na kuzoeana sana na wazazi wake, ilikuwa akija hapo kwao wakiwa wanapiga soga, kuna kauli Kraus alikuwa anazitoa zikaanza kuwashtua. Kwa mfano, mara kadhaa Kraus alikuwa anatoa kauli ambazo zilikuwa zinaashiria kuunga mkono kitendo cha Adolf Hitler kuua Wayahudi zaidi ya milioni 6. Muda mwingine alikuwa anatoa kauli zinazoonyesha alikuwa na mahaba na chama cha Nazi. Silvia akaongeza zaidi kwamba kuna siku kwenye maongezi baba yake alimuuliza Kraus kwa nini akiongea Kijerumani anakuwa hana lafudhi kuashiria jimbo ambalo anatokea nchini Ujerumani. Silvia akasema kwamba Kraus aidha kwa kujisahau au kutokana na kuamini akajibu kwamba baba yake alikuwa na cheo kwenye idara ya polisi nchini Ujerumani. Kwa hiyo walikuwa wanahamahama sana kipindi wanaishi Ujerumani. Na hivyo kufanya Kijerumani chake akiongea kikose lafudhi ya eneo mahususi ndani ya Ujerumani. Baada ya Silvia kuongea maneno haya, baba yake Herman akampokea na akamalizia kwamba kutokana na kauli hizo za kijana Kraus zinazoonyesha mahaba kwa chama cha Nazi, na pia alivyosema kwamba baba yake alikuwa na cheo kabla hawajaondoka Ujerumani kuja kuishi Argentina. Wakaunganisha nukta kwamba baba yake Kraus atakuwa ni afisa mstaafu wa ngazi ya juu kwenye chama cha Nazi, ambaye amekimbilia hapo Buenos Aires kujificha kutokana na madhila ambayo alikuwa yeye na wenzake wa Nazi wameyafanya nchini Ujerumani na kupelekea vifo vya zaidi ya watu milioni 17 duniani, wakiwemo Wayahudi milioni 6. Ephraim alijisikia hasira kwamba amesafiri maili zaidi ya 250 kuja kusikiliza mtu na mwanae wanatoa intelijensia ya kumshuku mtu ati sababu ya lafudhi, kwamba lugha zake zina dalili kwamba ana mahaba na unazi. Ati baba yake alikuwa na cheo wakiwa Ujerumani. Shoshosho Ephraim akamuuliza Silvia, je, anamfahamu huyo baba yake Kraus? Silvia kajibu kwamba hapana. Hajawahi kumuona kwa sababu Kraus hajawahi kumtambulisha kwake mwanafamilia yake yoyote. Akamuuliza kama anafahamu Kraus anaishi wapi. Silvia akajibu hapana. Hajawahi kufika nyumbani kwa kina Kraus. Akaongeza kwamba Kraus alikuwa hataki kabisa kumwalika nyumbani kwao, kama ambavyo yeye alikuwa anamualika hapo kwao. Akasema hiyo ni sababu nyingine pia ilifanya wawe na mashaka naye. Shushushu Ephraim akaficha hasira yake kwa familia ya Herman wasione. Lakini alikuwa amesikitishwa sana kwa yeye kusafiri toka mbali kuja kusikia hiki ambacho ameambiwa. Alikuwa anategemea taarifa yenye mashiko kuzidi hii. Kwa maoni yake hakuona kama ilikuwa intelijensia yenye hadhi ya kufanya shushushu wa Israel kusafiri mamia ya kilomita kuja kuisikia. Hivyo akawaaga familia ya Herman kwa ahadi kwamba atawasiliana nao siku si nyingi. Japo moyoni hakuwa na nia ya kuwatafuta tena. Akarejea mahali ambako alikuwa amefikia hapo jijini Buenos Aires na kisha kufanya mawasiliano na bosi wake aliyemtuma Isa Harel, mkurugenzi wa Mossad, ambaye pia kwa muda huo alikuwa pia anaiongoza idara ya Shabak, yani idara ya intelijensia ya ndani ya Israel, Shin Bet. Akamweleza kila kitu ambacho aliambiwa na familia ya Herman, na akamweleza masikitiko yake kwamba hadhani kama taarifa hiyo yapaswa hata kuonekana kama ni intelijensia. Sasa kuna jambo moja ambalo lilikuwa halifahamiki kipindi hicho, isipokuwa kwa watu wachache mno walio kwenye inasaiku ya David Ben Gurion, mwanzilishi wa taifa la Israeli ya sasa na waziri mkuu wa kwanza. Kwa Kwamba huyo bwana alikuwa na mkakati adhimu sana ambao alikuwa anataka kuufanya. Mkakati ambao aliamini kwamba utaipa Israel uwezo wa kutawala diplomasia na siasa ya dunia kwa vizazi na vizazi. Mkakati ambao utaipa nafasi Israel kushika usukani wa kuendesha mwelekeo wa ulimwengu na namna ulivyo sasa. Huyu mtu David Ben Gurion alikuwa ni moja ya watu bora strategical kuwahi kuzaliwa duniani. Alikuwa na mkakati ambao watu wachache sana walikuwa wanaujua. Na ajabu zaidi ni kwamba ili atekeleze mkakati huu, alikuwa anahitaji mmoja ya afisa mstaafu wa ngazi za juu wa chama cha Nazi, ambao kwa muda huo walikuwa mafichoni kwenye kona mbalimbali za dunia. Mojawapo ya watu ambao walikuwa kwenye hii inner circle ya waziri mkuu David Ben Gurion alikuwa ni huyu mkurugenzi wa Mossad Bwana Isa Harel. Kwa hivyo alipopewa hii taarifa ya masikitiko na shushushu wake Ephraim, aliyemtuma huko Buenos Aires, akamwambia kwamba kuna wazo amelipata. Tena ni wazo adhimu kabisa. Kwa hiyo asiondoke kwanza hapo nchini Argentina. Abaki hapo ndani ya siku kadhaa atampa maelezo ya hicho ambacho amekiwaza. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.